Mtazamaji, hapa ni Chato, moja ya eneo linalowakilisha mkoa wa Geita. Tumefika hapa na tumefanya mazungumzo na baadhi ya wafugaji. Sasa twende tukawasikilize.
Kwa majina naitwa Bulabo Mogamhilia Budeva. Najisikia furaha sababu ya moja, yaani ng'ombe wetu wana ugonjwa huu sijui unaitwa ugonjwa wa mapafu, yaani tunatibu hatupati nani changamoto ya kuponyesha ng'ombe. Ina maana unapoenda kwenye maduka ya dawa, si yeye ni muuzaji tu wa dawa. Unapomuuliza hivi ng'ombe wangu anaumwa hivi na hivi, anakupa dawa, kumbe sio yenyewe.
Mimi naitwa ndugu Matias Mwiza Mwiza Kakumbo. Itatusaidia sana kwa ufugaji, sababu ng'ombe zinasumbuliwa na mapafu pamoja na kuku mafua.
Najisikia vizuri ng'ombe wangu apatiwe chanjo, sababu magonjwa mengi, wanasumbuliwa na magonjwa mengi.
Na kushukuru sana Jacqueline, nimeona kwamba umezungumza na wafugaji kutoka katika wilaya ya Chato. Hapa nilipo ni kijiji cha Kazibizo wilayani Bukombe, hapa hapa mkoani Geita. Nami muda mchache uliopita nilipata wasaa wa kuzungumza na wafugaji ambao wameleta mifugo yao kwa ajili ya kupatiwa chanjo. Wacha tukawasikilize yepi ambayo wafugaji wanayasema. Mimi ni Ronald Sonyo.
Jina naitwa Amos Sangale, ni mkazi wa hapa hapa Buziraya Bombo, kata ya Bukome. Samia Suluhu amefanya vizuri kuunda mbinu za kutusaidia. Tulikuwa tunasumbuka mno, tumefanikiwa kupata hii chanjo kwa siku nyingi au kwa miaka nyingi tulikuwa hatuipati, ila Mama Suluhu kafanya mbinu, katukumbuka sisi wafugaji, ndio katuletea hii chanjo. Ni bure. Huko nyuma tulikuwa tunalipa hela.
Mimi naitwa Emmanuel Elikana, ni mwenyekiti wa kitongoji wa Mshikamano kwenye eneo hili hili la mnada. Tulikuwa tumezoea kutoa pesa kubwa. Leo hii tunajisikia furaha kwa ajili ya chanjo bure. Sisi kama watu wa Chato tulijihisi kama tumetengwa na serikali, maana msaada wa mifugo tulikuwa tumeukosa kwa siku nyingi.
Sasa mwajionaje?
Sasa ni wajibu wa Mama Samia, tunamuomba azidi kutujali.
Asante sana Ronald Sonyo. Tumepata kuwasikiliza wafugaji wa wilaya ya Bukombe. Je, waziri amezungumza nini hasa akiwa wilayani huko?
So Dr. Jacqueline, ni kweli waziri bado yupo hapa katika mkoa wa Geita kuendelea na ziara yake hii ambayo inawahusu zaidi wafugaji wa nchi hii, na pamoja na mikoa mingine ambayo waziri anatarajiwa kudhuru ni mkoa wa Tabora. Hapo kesho bila shaka atakuwa katika mkoa huo. Lakini waziri ameendelea kusisitiza kile ambacho ni dhamira ya serikali kwamba wafugaji waendelee kuitikia mwito wa kuleta mifugo yao kwa ajili ya kupata chanjo. Sasa twende tukamsikilize waziri mwenyewe wakati akizungumzia hilo juu ya wafugaji.
Hiki ndicho alichokileta Mheshimiwa Rais wetu kwetu, na ndiyo kazi iliyotuleta tunayoifanya sasa hapa. Alianzisha pale Bariadi na sisi tumekuja kuianzisha leo mkoani Geita, na mkapata bahati nyinyi wana Bukombe, tumeanzia hapa kwenu. Hongereni sana kwa haya yote ya bure bure haya. Hivi kuna mfugaji hatopeleka mfugo wake kuchanja? Tunahitaji tulipie 2500. Maki ukigomea sasa ina maana unataka ulipe 2500. Hii ni chakula ambayo iko mezani tayari, ishapikwa, iko mezani na kunawa tumenawa. Hivi utakataa kula kweli? Haiwezekani, lazima tule. Na njaa tulikuwa nayo ya miaka zaidi ya 50. Sasa tumeletewa, twendeni wafugaji wenzangu tukachanje mifugo yetu na tuitambue mifugo yetu.
Jacqueline, ndivyo tulivyomaliza na waziri katika mazungumzo yake hayo ambayo amezungumza kuhusu wafugaji. Mimi Jacqueline sina la ziada, labda nirudi kwako huko wilayani Chato kama utakuwa na jambo la ziada ambalo pengine hukulizungumzia hapo kabla.
Asante sana Ronald Sonyo kwa taarifa hiyo. Kufikia hapo mimi sina la ziada. Cha muhimu tuendelee kuangazia ziara hii ya waziri wa mifugo.